Okay, on the mic, leo ni siku nyingine tena na story mbele ya TV za Eladi TV. Leo tupo na Spy Mkorofi. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa, salama.
Salama, ni kwema.
Namshukuru Mungu.
Ya leo naona upo kwenye location.
Yeah, tupo location ya.
Ya, na leo tungetaka kupiga story kidogo kuhusiana na location, lakini pia na kazi yako director.
Ndio.
So ningetaka kujua mpo location na mnafanya nyimbo gani na wasanii gani?
Yeah, hii hapa ni kundi ya Teachers Music. Tunashuti nyimbo yao ya 5 minutes de la guerre.
5 minutes de la guerre.
Yeah.
Ya labda ningetaka kufahamu ilikuwaje ukapata connection ya kuweza kukutana nao majamaa na kuweza kupatana kwamba tukutane location na kuweza kubaliana mambo ilikuwaje labda.
Nafikiri nilipigiwa simu na bosi wao, akanitumia audio akaniambia hii audio hapo natakiwa uifanyie video. Kwa hiyo chukua audio hapo i-design, alafu ukutane na wasanii mpange kuhusu masuala ya video, ndio jinsi ilivyokuwa.
Ya kipindi wasanii mlipokutana nao labda kulikuwa na masharti yote ambayo mliwekeana kama wasanii au masharti mlikuwa mshamalizana tayari na bosi wao?
Na unajua kwenye kazi ya kuagiza masharti, ila tu kuna sheria tu zile.
So uliwaambiwa tembelee sheria.
Yeah, utembelee sheria ili tufanye kazi tusije kukorofishana huko mbeleni.
Ya kuhusiana kazi yao ya hiyo nyimbo yao ya 5 minutes de la guerre, kipindi mmekutana nao labda mlijaribu kuongea bei nao au ilikuwa tayari kila kitu kishapangiliwa?
Ndio. Yaani kila kitu kinapangiliwa, yani kama jinsi nilivyokuambia tuliongea na meneja wao. Kwa hiyo kila kitu cha kazi tulikuwa tumeshamaliza. Mimi tu hapa nikabidhiwa wasanii tupeane zile idea za video na tupange siku ya kuingia location kama hivi.
Ya location na nyimbo yenyewe labda kuanzia location na gharama yote iligharimu shilingi ngapi labda?
Nafikiri gharama siwezi nikasema kwa sasa hivi kutokana bado zinaendelea kutoka. Nafikiri tutapiga hesabu nzuri ya gharama kazi kishaisha. Ndio tunajua kama hii video imegharimu kiasi gani cha pesa.
Ndio. Ya na labda kwenye hii kazi ya udirector labda una muda gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi nafikiri ni miaka hata 4 5 hivi.
Ndani ya hiyo miaka 5 una uzoefu gani labda?
Udhaifu au uzoefu?
Uzoefu.
Kwanza nina uzoefu mwingi kutokana na kazi ambazo nilikuwa nafanya kipindi cha hapo nyuma na hivi ni tofauti sana. Kwa hiyo niseme nishakuwa mzoefu kidogo kwa kiwango changu ambacho mimi nilikuwa nacho.
Ya katika kazi ya udirector umesema kwamba una miaka 5 na sasa hivi tuseme ushakuwa mzoefu tayari.
Ndio.
Labda ni changamoto gani ambazo umeziona?
Changamoto ni nyingi sana blaza. Kwanza mnapanga kuingia location kama hivi. So yani kama hapa hivi. Madensa amefika hii mida tu masaa 3 kasoro saa 4 hivi. Tunapanga tukutane saa 2. Alafu sio hizo tu blaza, vifaa kuharibika nini. Changamoto ni nyingi sana. Kama kipindi hiki sio unajua kali hivi.
Ndio.
Hatuna hata miamvuli, hatuna nini.
Ya inakuwaje pale unapokutana na, yani unapokuwa umepangilia kitu chako then anakuja mtu mwingine tena anabadilisha tena mipango yako. Yani kwa upande wako huwa unalichukuliaje jambo kama hili?
Huwagi inasumbua sana maana unajua kila kitu kinaenda kwa ratiba. Mkishapanga kesho ni kazi ya watu fulani, tufanye kazi. Sio tena tunafikia kesho au leo, bwana hivi na hivi tu cancel, inakuwa inasumbua maana kila kitu yani tunaenda kwenye ratiba yake.
Ya kipindi madensa hao wamefika, nadhani umewaambia kuhusu hizo itikadi zako, wenyewe wamekujibu nini hasa?
Unajua wazi kuwa na swala la kujibu kutokana na ni kujieleza tu ili niwaelewe, hamna tulikuwa hivi na hivi tulipitia sehemu. Siwezi nikawapiga, tunaeleweshana tu ili kazi iende vizuri.
Okay, ukiachana changamoto ambazo umeshapitia tayari kwenye kazi yako, ni faida gani hasa umeshaiona katika kazi yako?
Faida ni nyingi sana blaza, faida ni nyingi maana kupitia hii kazi yangu tayari nishakuwa na studio ya audio. Na kupitia hii kazi yangu tayari nishanunua baadhi ya vifaa ambavyo hata sikuwa navyo. Kwa hiyo faida ni nyingi sana tu, ni swala ambalo mimi nazidi kumshukuru Mungu maana amenitoa mbali sana mpaka pale nilipofikia. Sio yani sio mchezo kabisa.
Okay, ndani ya Eladi TV bado upo nami ni story na bado tupo na Spy, tunaendelea kupiga story moja mbili tatu kujua changamoto na kazi zake pia, na hapa tuko location, anakwenda kufanya ngoma moja inayoitwa kwa jina la
5 minutes de la guerre.
5 minutes de la guerre. Imefanywa na wasanii gani tena vile?
Teachers Music.
Teachers Music. Kwa hiyo tegemea mazuri kutoka kwa Spy. Okay bro, kuna kitu umegusia hapo, nataka nirudi nyuma kidogo. Umesema kwamba umefungua studio. Watu wangetaka kutamani kusema kwamba Spy amefungua studio, hiyo studio inaitwaje na ipo sehemu gani, location ya studio yenyewe?
Ya location ipo zone ya 7 kijiji G3. Nafikiri tu akifika kwenye uwanja huu wa G3, mkono wa kushoto kule ndo kuna studio, na inaitwa Attention Tour.
Attention Tour.
Yeah.
Ya mbali na hiyo Attention Tour, tukiachana mbali kabisa na studio, masuala faida, kuna ngoma kali ambayo mmekwenda kuiachia hivi karibuni ambayo ilitoka, ambayo inaitwa Bilombe, ambayo ilifanywa na Grand Music. Hii kazi binafsi wewe kama wewe huwaga unazungumziaje kwanza?
Ile pale ni kazi ya kipekee na ilizidi tena kunitambulisha zaidi na kunipa heshima katika mazingira yetu. Maana ni kazi ambayo tulifanya kwenye hali ya kitofauti sana. Yeah.
Ya ngoma hiyo kiukweli imekwenda kutrendi sana na kwenda kukokota like nyingi sana na viewers nyingi. Kuna wale ambao wanasema kwamba hii ngoma mbona inasifiwa lakini kama Spy hajaitendea kazi. We kauli kama hizo ushazisikia tayari, na kama umeshazisikia unawajibu nini watu kama hao?
Waga siwajibu, waga tu nasoma tu na napita.
Waga unapita tu mara moja.
Napita tu moja kwa moja.
Kwa hiyo kwenye kazi hii unaposikia vijimaneno maneno ambavyo vinakuuzi, wewe waga unapuuzia tu, waga una muda wa kuwajibu.
Hamna blaza, maana ukimjibu mtu ndo anampandisha kichwa. Anaendelea sasa kukuzoea. Bali tu akiongea hivyo unakaa zako kimya tu basi, unapotezea.
Okay, ngoma hili ya Bilombe iligharimu shilingi ngapi labda kwa Grand Music kuweza kulipa?
Kunilipa mimi nafikiri malipo yangu ni siri, sio ni kaka na ni public, ni private tu yangu.
Ndio. Ni private issue. Okay, na wale wa jamaa walipoona ngoma kama ile, kuna chochote ambacho waliweza kuambia kuna ulivyotengeneza ile video, au waliona kawaida tu wakawa wamekaa kimya, lakini kama waliona ngoma ni kali wenyewe walikufuata wakwambia bro, hii hapa ni hatari?
Walinipa zawadi. Kutokana na nilikuwa nimezoea kuwafanyia kazi hizi za idea. Nilikuwa sijui kuwafanyia nyimbo kama ile, maana nafikiri walitoa nyimbo kama zile kipindi cha nyuma tu, nyimbo mbili, kulikuwa kuna Lemba na ile kama tukimbie nyoka kama na aje. Ya, lakini na Pilipili na nafikiri hivyo. Lakini hapa ni ngoma ambayo ilikuwa kidogo na tofauti kwa hizi ambazo tushawahi kufanya nazo.
Ya kwenye pita pita zangu kuna story waga nazisikia kwamba Spy waga anafanya mambo kwa kupendelea. Kuna kazi ambayo waga anaifanya anafanya kwa roho moja, nyingine waga anafanya kama sitaki nataka vile. Nikilinganisha kama ngoma ya ambao uliweza kutengeneza nao yeye Madin ya polisi, nadhani hii ngoma iliweza kuongelewa vibaya sana. Ya hii ngoma waliongelea sana kusema kwamba Spy hapa hajaitendea haki ngoma hii, lakini ikiwa ni Grand Music huwa anafanya kazi kwa roho moja, pia akikutana na Team Striker kazi huwa inaenda vizuri, lakini anapokutana wengine huwa kazi kama inarejareja hivi. Wewe kauli kama hizo huwaga unazisikia, na kama unazisikia huwaga unajisikiaje wewe kibinafsi?
Unajua kila mtu na mtazamo wake blaza. Na kazi kama kazi mpaka itokee kuwa nzuri ni budget imekaaje ya video. Maana huwezi kutaka kupata kitu kikubwa na kati budget yako ipo low, ni ndogo. Lakini kwa swala la upendeleo hapo hamna, maana nafanya kazi kutokana na uwezo ambao atakuwa nao msanii. Sawa, alafu nafikiri quality inakuwa ni ile moja, kila kitu kimekaa vizuri. Sema tu maandalizi ya video ndio yanakuwa tofauti na za watu wengine, maana gharama zinapishana.
Kwa hiyo ngoma ya yeye Madin kidogo unaizungumziaje kwanza kiufupi tu?
Ngoma ya Madi ni kali, sema watu hawajui kuangalia nyimbo za kisasa.
Kwa hiyo wale ambao wanazungumzia mambo kama hayo ni out na ufundi wako kabisa, wapo nje na ufundi wako.
Yeah, sana tena sana.
Ya bado tupo naye Spy, tunaendelea kupiga naye story moja mbili tatu, na bado tupo location ambayo kuna kwenda kuachia ngoma mpya hivi karibuni tutaweza kuipata, na labda kuna neno moja ambalo ukawaambia mashabiki zako.
Mashabiki zangu tu niseme nawapenda na nazidi kuwashukuru sana kwa kuzidi kunisupport, kufuatilia kazi zangu na wasichoke kunifuatilia maana kazi kali zinakuja sana.
I think una akaunti ya zaidi sana, unawaambiaje mashabiki kama hao wenyewe?
Yeah, nina account ya YouTube ninaitwa Mr. Spy. Wakisearch tu pale watanipata. Yeah, pia hata Instagram hivyo hivyo. Nipo tu kote huko.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa Eladi TV.
Mimi nawapenda sana na wazidi kufuatilia Eladi TV maana ni TV ambayo inatuletea habari moto moto nyumbani kwetu huko. Yeah.
Asante sana. Okay, ulikuwa nami Nesto, nyuma ya kamera ni OG. Ciao,